Kulikoni, mbona una furaha mpaka nimepitiliza?
Mama, kama mume wangu anaweza kunichezea michezo 20, kwani nisifurahie maisha?
Jamani? Kwa kazi ipi mwanangu? Kwa kazi hii hii mpaka nafikia hatua na kuchezea michezo 20 inawezekanaje? Kwa kazi hii?
Kwa kazi hii wanaofanya. Mama, unajua hii kazi wanaofanya inalipa mno, na hivi ninavyokuambia mkwewe anamjengea mama yake kijijini kwao na mwanao hata alijui hili.
Monica, tafadhali. Monica, usiniambie. Mwanangu pesa zake za kwenda kujenga ukweni kwake? Eh? Ha? Sasa ina maana mwanangu anafanya chuma ulete, si ndio?
Mama, karagabao, wajinga ndio waliwao. Yaani mwanao anathamini sana ukweni kwao kuliko kwa mama yake mzazi. Kweli?
Lakini wewe kwani usingekuja kunieleza taarifa mapema na mimi nikajiandaa? Jamani, mtoto wangu mzee. Sisi hatuna hata maisha mazuri nyumba. Hivi inawezekanaje kweli jamani nyie? Kwani usingekuja kuniambia mapema mimi nikajua ili swala mapema na mimi?
Mama, cha kushukuru nimekwambia. Lakini ninachokuomba sasa usinitaje mama yangu. Na pia nakushauri nyanyuka, upambanie haki yako mama. Haiwezekani umelea, umezaa, umesomesha, afu mjinga tu mmoja anakuja kufaidi jasho lako. Hapana, kwa kweli.
Nashangaa.
Yaani hata ingekuwa mimi nisingekubaliana na hilo jambo.
Na mimi pia sikubali. Nasema siwezi kukubali mwanangu. Nitaka nalo kifuani. Umenisikia? Nashukuru sana kwa hizo taarifa.
Sio kukaa nalo. Nenda kapambane na yule mwanamke mama.
Nakwambia hivi, mizali limefika. Nashukuru kwa taarifa nzuri na njema. Asante sana binti yangu.